Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Baba yangu na Mungu wangu, twalibariki jina lako. Asante kwa kuwa umetupa neema kuiona, nasi tutaleta sadaka zetu za shukurani kupitia vinywa vyetu tukisema asante Baba. Nasi tutajitisha chini ya mkono wako ulio hodari, tukijikabidhi mikononi mwako kwa uweza wako na mamlaka yako ambayo umekuwa pamoja nasi. Roho Mtakatifu umehusika katika kuwa pamoja nasi, umetulinda, umetuhifadhi usiku kucha, nasi tutajiweka wakfu chini ya mkono wako. Tuko tayari kupokea kutoka kwako, ukatusikizishe yale ambayo Bwana umekusudia katika siku ya leo, ikawe tafakari yetu ya siku nzima. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Tafakari yetu inatoka katika Malaki sura ile ya kwanza mstari ule wa 6. Biblia inasema, mwana humheshimu baba yake na mtumishi bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema, sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema, meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Sifiwe na siku ya pekee na ya ajabu, na neno la pekee na la ajabu. Bwana anauliza, mwana humheshimu baba yake, na ni kweli. Mtoto heshima yake kwa baba inabakia kudumu, haijalishi mtoto amekuwa kwa kiwango gani, kwa maana amekuwa na miaka mingapi. Sio kwamba anamheshimu baba yake akiwa mdogo, ama akiwa bado anamtegemea. No, mwana humheshimu baba yake hata mtoto akiwa na miaka 60 na baba yake akawa bado yuko hai na miaka 100, heshima ya mzazi itabaki pale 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 pale, haigeuki, haibadiliki tena. Basi jinsi mtoto anavyoendelea kukua ndivyo anavyoendelea kupata ufahamu na ndivyo anavyoendelea kumheshimu baba yake. Jinsi anavyoendelea kukua ndivyo anavyoendelea kuongeza heshima, kwa sababu ufahamu wake unaendelea kukua, kupanuka, na ndivyo anavyoendelea kuzidi kutambua kwa kina mzazi wake ni nani na nini alifanya kwa ajili yake na kwake, hata akiwa bado ni mdogo. Kwa hiyo heshima inakuwa, inaongezeka kwa sababu ufahamu unaongezeka. Anasema mtoto huyu anamheshimu baba yake, anamthamini baba yake, na heshima yake zaidi sasa huionyesha kwa baba yake anapokuwa amekuwa zaidi, akajitegemea kwa kumtunza, kumpa, kumhifadhi, kumbariki kila mara, kitu ambacho wakati alipokuwa mdogo alikuwa hawezi kukifanya kwa sababu akili ilikuwa bado ndogo, bado alikuwa upeo wake wa ufahamu haujaweza kujua thamani ya baba yake ni nini, na kwa sababu hiyo basi anaendelea kumheshimu. Lakini akishafika kule juu, kwa sababu sasa yale ambayo mzazi alimtendea pale mwanzo yanakuja kutoa majibu katika ukubwa wake, anasema kama si baba yangu kunisomesha mimi ningekuwa mgeni wa nani? Haya, amepata kazi, kwa hiyo anabaki akimheshimu, anabaki akimbariki, anamvalisha. Hata kama babake amefika mahali ameshazeeka, ni wa kutoa nje na kurudisha ndani, lakini atahakikisha ameweka mfanyakazi kumtunza. Unaona, ile ni kumheshimu. Sasa na hata kama baba yake hakumfanyia kitu, bado anapaswa kumheshimu, kwa sababu ni haki ya mzazi kuheshimiwa na mtoto sawa sawa na amri ya Mungu. Amri ya Mungu ndio imempa haki mzazi. Anasema, na mtumishi humcha bwana wake. Umeajiri mtendakazi, mtumishi nyumbani kwako, ofisini, anakucha wewe, kwa maana anakusikiliza, anakutii, anafanya, anatekeleza. Na hiyo ndiyo mtu yeyote anayekuwa amemwajiri mtu, amemweka mtu, hutegemea kuipata kutoka kwa mtu yule. Huwezi kumchukua mtu kamweka chini ya mali zako alafu anafanya anavyotaka. Si utamwambia hey, we acha kazi, ondoka, utamfukuza. Lakini anapokucha wewe, atakusikiliza, atafuata amri zako, atafuata sheria zako ulizoweka kwenye kazi, atazifuata ili aweze kukaa na wewe na kuendelea kutendea kazi na kufurahisha, ili uendelee kumuinua na kukaa naye zaidi. Hasa anauliza swali, kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Sasa anakuja kwa maana kama sisi tunamuita yeye ni baba, heshima iko wapi? Kama sisi tunamuita yeye ni Bwana, kumcha kwetu kuko wapi? Kichwa chake kiko wapi? Kwa maana heshima yake iko wapi? Ile ya ubwana na utwana iko wapi? Haionekani. Bwana ametoa neno hili kwa sababu aliona kitu, na anasema, Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Kwa hiyo Bwana anasema tumedharau, tukasema meza ya Bwana ni nini? Meza ya uonyesho ya Bwana ni nini? Meza ya Bwana, agano la Bwana na sisi ni nini? Agano la mwili wa Kristo na mtu ni nini? Maana katika meza ya Bwana tunaponywea kikombe kile na tunapokula mwili wa Bwana ni agano linakuwa linafanyika kati ya mtu, linaimarishwa kati ya mtu na Mungu, sababu agano liliwekwa ama lilikuwa established pale msalabani la mtu na Mungu. Kwa hiyo sisi tunaendelea kulidumisha kila tunapofanya vile. Sasa sisi tumefika mahali tumedharau. Wacha neema ya Mungu itutoshe. Tumefika mahali tumeona kwamba jambo hilo halina maana kwetu, hatulifanyi. Wengine tunasema ni jambo la kidini, tunaona halifai, hata tusipofanya kuna shida gani? Tumedharau jina la Mungu na tunasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi twakutia unajisi kwa jinsi gani?
Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Meza ya Bwana sio kitu cha kudharauliwa. Tumeipiga teke, tumeshindwa kuestablish agano. Kumbuka Mungu alimwambia Ibrahim katika Mwanzo 17, uende mbele zangu katika ukamilifu, kwa maana fuata sheria zangu, kwa maana sikia amri yangu na ukaitende kazi. Musa na Ibrahim alitii na akafanya, na kila alicho kiona kwa ajili ya Bwana alikitendea kazi sawasawa na mapenzi ya Mungu, hakudharau. Hebu niangalie kanisa leo. Tumekuwa waizi wa fungu la kumi la Mungu. Tumekuwa sio waaminifu katika eneo hilo. Tumekuwa sio waaminifu. Tumekuwa sio waaminifu. Tumekuwa sio waaminifu katika kutekeleza amri zake Bwana. Twawezaje kudumisha agano letu na yeye wakati tumekosa uaminifu? Twawezaje? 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 Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu usiyeshindwa, twawezaje? Hatuwezi. Ndiposa tunahitaji kumgeukia Bwana na kutubu kwa dharau tuliyoionyesha katika agano alilofanya na sisi. Yesu kabla ya kufa alisema, alitoa mkate, kaweka agano na wanafunzi wake. Lile lilikuwa ni agano la kuwafanya wao wasimame kwa uaminifu katika lile ambalo wameachiwa. Bwana anakwenda kuwaachia wasimame kwa uaminifu pasipo kutetereka. Na katika kunywea kikombe kile na katika kula mkate ule, agano lilikuwa established, agano lilisimama. Na ndio tunaona mitume sasa walisimama kwa uaminifu kuifanya kazi ya Mungu. Hawakuenda huku wala huku. Hakuna aliyesema oh, wacha nikafunge na kuomba nikamuulize Mungu kama kweli ameniita. Hakuna aliyesema wacha nikafunge na kuomba nikamuulize Mungu kama ameniita kufanya kazi hii. Hakuna mtu aliyejiuliza mbele za Mungu kwamba wacha nifunge na kuomba ili kutaka kujua mbele za Mungu kwamba haya ni majira yangu. Hakuna mtu alifanya hivyo. Kila mmoja alipotoka pale baada ya kutii lile agizo la kukaa chini na kuweza kusubiri ile nguvu ya Roho Mtakatifu iweze kushuka ndani yao na kutenda kazi, iweze kutokeza ndani yao na kutenda kazi. Walisimama kwa uaminifu mbele zake Bwana, hata wakastahili vifo ambavyo ni vya uchungu. Yote ni kwa sababu ya agano lililofanyika kabla Yesu hajaondoka. Na sisi kanisa, Yesu amefanya agano na sisi pale msalabani. Ni kwa agano hilo inatupa sisi kuchuchumilia yaliyo mapenzi yake. Inatupa sisi kuchumilia kile ambacho Bwana amekusudia tukifanye, pasipo kuangalia huku wala huku, pasipo kuangalia hiki wala kile, bali Bwana ukahusike katika maisha yangu, katika utumishi wangu. Wewe umeniita, niko tayari. Hakuna mtu anayekwenda mbele za Mungu ili amuulize hilo. Tumeitwa na kifo cha Yesu pale msalabani, akatukomboa kwa damu yake iliyomwagika ikatapakaa kwenye ardhi, akatupatanisha. Kila kitu kikawa sawa ndani yetu. Je, hata wakati anaondoka alitupa agizo, nasi tumebaki tunaliita ni agizo kuu. Akasema, enendeni, enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa mataifa, mkawafanye mataifa kuwa wangu, mkawafanye kuwa taifa langu, mkawaingize katika kuwa uzao wangu, nao wakafanyike kuwa wana kwangu. Alishasema. Sasa wewe unayesema unataka kwenda kufunga na kuomba, sijakuelewa unataka kwenda kuuliza nini? Stop wasting your time na maswali yasiyokuwa na PO box, maana kamwe hayatajibiwa. Na kama utajibiwa, yamkini ukalitafakari jibu hilo limetoka wapi. Japo Mungu anaweza akakujibu pia, lakini alishatoa agizo na agano lake na sisi ameshalifanya. Aliposema katika Luka ya kwamba hey, mtakunywa vitu vya kufisha, hamtadhurika. Taweka mikono juu ya vichwa vya watu, juu ya wagonjwa, watapata afya. Tutakanyaga nge na nyoka, shetani na mapepo yake tutayakanyaga chini. Alisema hivyo. Hii wacha iwe ni udhihirisho kwako kwamba upashwi kulala chini, upashwi kuendelea kumdharau Mungu, wapashwa kuinuka na kuifanya kazi ya Mungu. Kukingali na mwanga, maana giza linasogelea. Hupenda kuwaambia watu wa sura hiyo wanaosema wanataka kufunga na kuomba, wanaosema ninataka kumuuliza Mungu maswali hayo, kweli ameniita sasa, na kadhalika na kadhalika. Nisikilize nikwambie, hayo ni mawazo yako wewe, na mawazo yako hayawezi kuwa mawazo ya Mungu hata siku moja. Ndio maana alisema katika Isaya 55 mstari ule wa 8 kwamba mawazo yenu sio mawazo yangu, na njia zangu mimi Mungu sio za kwenu. Kwa maana kwamba mawazo yenu ni fupi, hayawezi kuwa mawazo ya Mungu, maana mawazo ya Mungu yamekosa ukomo, yametangaza mwisho tangu mwanzo na yanaenda yakizunguka katika mwanzo huo hadi mwisho. Mawazo ya mwanadamu hayawezi kufikia hapo, maana siku moja itatulazimu kutoa hesabu. Tatoa nini? Maneno ya kinywa changu yapashwa yajae munyu na kumtukuza yeye aishie na kudumu milele yote. Kwa uweza wako wa pekee na wa ajabu, Mungu, wacha neema yako ionekane kwetu. Kwa utukufu wako Baba, dhihirisha uweza wako, dhihirisha mamlaka yako, dhihirisha utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sisi twapashwa kuingia kazini. Ndio maana akasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mavuno yameshaiva, yako shambani, anatafutwa mtenda kazi. Sasa mimi sijaelewa, wewe unayesema unataka kumuuliza Mungu habari za utumishi kama ameniita, sasa unataka kuja kuhubiria watu wakati wa dhiki kuu? Ina huo msemo napenda sana kuusema. Utakuja kuhubiri wakati wa dhiki kuu, hakuna nafasi ya injili wakati huo. Injili imekoma. Kila mmoja anakufa kivyake vyake. Kila mmoja anatafuta jinsi gani ya kujiokoa mwenyewe. Maana injili iko kwa sababu imeletwa na Kristo Yesu. Na kipindi chake cha neema kikifungwa na injili yake ya neema imefungwa. Itabaki injili ya kujiokoa kwa damu yako peke yako. Itabaki injili ya kujiokoa kwa yale uliyoyasikia sasa ukayakataa. Maana utazunguka huku na kule, hautaiona injili, hautaisikia injili. Kama yule aliyekuhubiria alibaki na utamfuata kusaidia, atakwambia na mimi najisaidia. Utamfuata aweze kukubeba, atakwambia na mimi natafuta wa kunibeba, samahani. Katafute njia ya kuweza kuingia mbinguni. Utasimama kwa miguu yako wakati huo. Sasa hivi ulitakiwa kusimama na umeshindwa kusimama. Umekuwa tegemezi katika wokovu wako. Siku hiyo utasimama peke yako. Utasimama na ndipo kumbukumbu itavuta na kurudi. Kwa sababu utakuwa unatafuta ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Sasa unaambiwa nini cha kufanya, unadharau. Lakini wakati huo utakumbuka nini unatakiwa kufanya, na vizuizi vitakuwepo sasa. Sasa hivi wewe ndio unatengeneza kizuizi Cha kukuzuia kufanya kile unachotakiwa kufanya. Wakati huo vizuizi vitakuwa vimetengenezwa na wale watakaokuwa wanamiliki mji. Sasa vizuizi vimeondolewa na Yesu, lakini shetani amevitengenezea kwako. Siku hiyo vitakuwepo vya kutengenezwa vya kudumu, kwa sababu uharibifu umekusudiwa na ukaachiliwa ulimwenguni. Je, utakuwa na nafasi ya kufunga na kuomba umuulize Mungu wakati huo? Kama wakati huo utakuwa na nafasi hiyo, ni kitu gani kinakufanya unasema hivyo sasa? Ndio maana Mungu anasema mwana umheshimu baba yake na mtumwa humcha bwana wake. Heshima yangu iko wapi mimi kama baba yenu? Kichwa changu kiko wapi mimi kama bwana wenu? Mmedharau na kusahau agano langu na nyinyi. Lakini leo nikukumbushie agano lako na Mungu. Leo ni tukujikumbushia agano letu na Mungu. Agano letu na Mungu ni agano lililofanyika pale Calvary, wakati wa Yesu Kristo alipoachilia nafsi yake kwa ajili yetu. Lile lilikuwa ni agano ambalo ni kwa agano hilo wewe uliyeshindwa kusimama utakwenda kutoa hesabu mbele za Mungu. Wacha neema ya Mungu itusaidie, wacha rehema zake zitusaidie, na tukatende kwa uaminifu. Utukufu wa Bwana ukaendelee kuwa pamoja nasi. Hivyo basi, kile ambacho tunatakiwa kufanya ni nini? Baada ya Bwana kuuliza maswali haya, natakiwa kuinuka, arise and shine. Inuka ukang'are mbele zake, ukang'are kwa kuifanya kazi yake. Kile ulichokuona kikwepo kikiona ni kigumu, hakiwezekaniki, ukaingia kwenye visingizio vingi, ndivyo ukivifanya hivyo ndivyo unavyoweza kung'ara mbele za Bwana. Inuka ukang'are, inuka ukang'are. Fanya maamuzi yako leo, maamuzi yatakayomrudisha Bwana akakutendee. Wengine tumekuwa tunatembea katika laana siku nyingi, laana ya kipigo cha Mungu, kwa sababu hatukuwa na ufahamu. Wacha rehema zako zitoshe, wacha neema yako itoshe kwa utukufu wako. Sante Bwana, sante Mwokozi, wewe unaweza Bwana. Kumbuka kwamba kila mmoja mbinguni aliwaza nani anastahili kwenda, sawa sawa na Ufunuo sura ya 5. Ilitafutwa, kila mmoja alisema ngoma nzito. Malaika wakasema sio saizi yangu hii. Ai, wenye 24, wazee 24 wakasema no, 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 hii imezidi, siwezi. Wenye uhai wanne wakasema jamani, niache hapa hapa nikuzunguke Bwana, nikufiche katika utakatifu wako, nikutangaze katika utakatifu wako, mimi nitabaki hapa nikikuzunguka wewe. Jeshi la mbinguni lilitazama likaona kwamba hakuna awezaye kufanya hivyo, lakini Yesu Kristo mwana wa Daudi, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Mungu asiyeshindwa, alisimama akasema, mimi hapa Bwana, unitume Bwana, mimi hapa Bwana, unitume Bwana, mimi hapa Bwana, unitume Bwana, mimi hapa Bwana, unitume Bwana. Hakuwa na viswali swali vya ajabu ajabu kama sisi tulivyo navyo. Nasimama, tazama, alisimama katika nafasi yake, akafanya ile kazi iliyomtuma kuita kuja hapa duniani. Na alipomaliza kuifanya, Biblia yangu inasoma inasema, ameketi mkono wa kuume wa baba yake, na sasa anang'ara mbele za Baba. Inuka ung'are mbele zake Bwana, inuka ung'are mbele zake Bwana, inuka ung'are mbele zake Bwana, inuka ung'are mbele zake Bwana. Unatafuta kung'ara mbele za Bwana.
Unafunga na kuomba ili ung'are mbele za Bwana. Ninakuambia leo, ondoka kwenye magoti hayo, au kainuke ung'are mbele zake Bwana. Inuka ung'are mbele zake Bwana. Inuka ung'are mbele zake Bwana. Unatafuta kung'ara mbele zake Bwana. Simama na ukapite mashariki na magharibi, kaskazini na kusini, ukawaone wale wanaopotea, nawe uinuke ung'are mbele zake Bwana. Inuka ung'are mbele zake Bwana. Utakapoinuka na kuwaendea, ndiposa nyota yako itaanza kung'ara mbele za Bwana, ndiposa taji yako itaanza kusuguliwa Bwana mbele zake mtakatifu ye. Nawe utasema na kutukuza Bwana utakapoiona Sayuni, utakapoona mng'ao wa Bwana ukianza kujaa katika paji la uso, utakapoona mng'ao wa Bwana, inuka utende mbele zake Bwana. Wacha neno hili liwe tafakari yetu ya siku. Inuka ung'are mbele zake Bwana. Nami nitaomba nawe ili kuweza kukuinua kwa hapo chini ulikolala. Kama ulipigwa na shetani ukalala flat, leo tutaomba na ukainuke tena, ukang'are mbele zake Bwana. Kama bado ulikuwa unapiga magoti ukimuuliza Bwana, je, huu ndio wakati? Je, Bwana umenituma? Sikiliza agizo lake alilosema enendeni, linamhusu hata mtu aliyeokoka leo. Tumeingizwa kwenye ukuhani wa kifalme sawa sawa na Biblia inavyosema katika waraka wa pili waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 mstari ule wa 9, anavyosema bali ninyi ni mzao mteule, sisi ni ukuhani wa kifalme. Usitafute makuhani kwenye madhabahu wanaohubiri. Wewe ni ukuhani wa kifalme. Uliokoka leo ni kuhani wa kifalme. Unapashwa uinuke ung'are mbele zake Bwana. Wewe ambaye pamoja na kwamba umeokolewa na Bwana, lakini bado umeona kuna miiba inakusonga, kama Paulo alivyoona miiba, bado ya kupasa kuinuka na kung'ara mbele zake Bwana. Mtakatifu wa Israeli, tuko mbele zako. Tumeyafanya makosa mengi bila kujua, nasi twajiweka wakfu mikononi mwako. Tuuliza rehema zako, katusamehe. Tumepoteza muda mwingi njiani, tumepoteza muda mwingi katika maisha kwa sababu ya kutokutii kwetu. Tukajifanya tuko rohoni zaidi yako. Yesu, ulipoambiwa uje, ulipopokea agizo la Baba yako la kuja duniani, haukuuliza mara mbili. Nakumbuka uliuliza tu wakati ule ulipoona umechoka, ukatamani kikombe kuondoke. Sasa na sisi hatujafanya vita hata vya kutoa damu, kusema tunashindana na adui, ndiposa tuachilie kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kazi. Lakini neema yake Mungu imeendelea kutulinda na kututosha, na utukufu wake umeendelea kuwa pamoja nasi. Hivyo basi, Mtakatifu wa Israeli, Mungu unayedumu milele, ukaonekane kwetu katika jina la Yesu. Ninamkabidhi mama yule mikononi mwako, ninamkabidhi baba yule mikononi mwako, namkabidhi kijana yule mikononi mwako, twajikabidhi kanisa mikononi mwako. Tazama, siku yetu ya kung'ara ni leo. Siku yetu ya kuinuka na kuondoka na kuenda kung'ara ni leo. Bwana Yesu, twajiweka wakfu mikononi mwako. Tuinue sasa Magoti iliyomea sugu sasa tuinue, sasa tukaingie katika uwanja wa utendaji wako. Na hapo hapo Bwana, wacha mikono yetu sasa ikainuke na kusimama. Utatuletea watenda kazi watakaosimama na kushika mikono yetu, ili vita vikaendelee kupigwa kule chini, vita vikaendelee kupigwa katikati ya mitaa, vita vikaendelee kupigwa katikati ya mzunguko wa watu, vita vikaendelee kupigwa katika anga, vita vikaendelee kupigwa katika nchi kavu, vita vikaendelee kupigwa kwa uwezo wako. Sante Mungu, tuko mbele zako Mfalme, tunaomba rehema Mfalme katika yale yote na mauzembe tuliyoyafanya. Bwana, wewe ni mwaminifu, usituhesabie kosa. Kweli tulikuwa wakosaji, tulikuwa wadhaifu, lakini wewe Bwana usituhesabie hiyo, kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu. Sante Mfalme, asante Mungu wangu. Mungu wangu na Baba yangu, twajiweka wakfu mikononi mwako. Roho ya ulegevu ambayo imekuwa inatenda kazi ndani yetu tunaivunja leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho ya kuto kumaanisha ambayo imekuwa inatenda kazi ndani yetu na kuleta uzembe, katika jina la Yesu tunaing'oa na kuitokomeza kuzimu. Roho ya uzembe ambayo imekuwa inasababisha kazi ya Mungu kudumaa, watu wanashindwa kuokoka, tumekuwa na uzembe mwingi, tumejisahau, tukaanza kufanya yale yasiyofaa. Bwana, neema yako itoshe kwetu, na ukatuondolee uzembe huo, na ukatusamee na kutakasa kwa damu yako takatifu. Huinuliwe Mfalme wa amani. Nakabidhi kongamano lile pale kwa Elisha mikononi mwako, naomba Bwana ukapate kuonekana. Sante Yesu, sante Mwokozi, sante Mungu mwenye nguvu, kwa kutuhuisha tena nafsi zetu na kutupa nguvu katika miili yetu. Nasi tunasimama kwa ajili yako na ni kwa utukufu wako Baba. Roho wako Mtakatifu ukatuwezeshe, ukatusaidie, ukatuongoze na ukatufundishe namna ya kwenda, na zaidi ya yote ukatushauri na kutufariji. Kwa utukufu wako Baba, twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari kwa ajili ya tafakari hii ya leo. Baba, tunainuka na kung'ara mbele zako. Amen.